Matabibu nchini wameilaumu tume ya kutathmini mishahara nchini SRC kwa kuwa chanzo cha mgomo wao ambao umeanza hii leo. Matabibu hao ambao wametishia kufanya maandamano ya kitaifa Jumatatu ijayo wanaitaka SRC kuweka bayana ripoti wanayosema inanuia kupunguza viwango vya ajira zao. Mwanahabari Cecilia Wakesho na taarifa hiyo.
Hii ni ishara ya mgomo mwingine kwenye sekta ya afya nchini. Takriban matabibu 6,000 wakisusia kazi leo hii kwa kile wanachosema ni njama ya tume ya kutathmini mishahara SRC kuwakandamiza.
We have seen some malicious attempts at degrading us. We have seen a preliminary report that is from SRC that actually does not appreciate the enhanced job description and appeal that we forwarded to them.
Stakabadhi hii iliyo mikononi mwa pande husika ikionyesha kwamba tabibu aliye kwenye ngazi ya juu zaidi ya S, yaani aliye na uwezo wa kuhudumu kama mkurugenzi wa huduma za matibabu, anafaa kuwekwa kwenye kundi la D5 kulingana na SRC, ila matabibu wanapendekeza ngazi hiyo kuwa kwenye kundi la E.
But they did what we call banding, where they banded people into two banding, discretionary and professional. When they did this, under the discretionary, there is the job grouping which is attached to it. And we found that they put clinical officers that under such a discretionary, where they define them as semi-skilled.
Mkutano kati ya matabibu hao, baraza la magavana, wizara ya afya na tume ya SRC uliofanyika leo ukitibuka, huku tume ya Serem ikilaumiwa.
They say they have already the report. Why are they not issuing it out? They have asked for to give it maybe on Monday. Then I wonder, are they going to sleep over the weekend? We will be having a mega demonstration at the SRC office come on Monday if they will not have given out the report.
Masuala mengine yaliyochipuka kwenye kikao cha leo ni pamoja na kuzitaka kaunti kama vile Siaya, Nyandarua na Kiambu kulipa matabibu mishahara ya tangu Julai mwaka huu. Katika kaunti ya Lamu, mgomo matabibu hao ulionekana dhahiri. Tayari mgomo wa uuguzi ambao umeingia siku ya 103 umelemaza shughuli kwenye vituo vya afya nchini. Cecilia Wakesho, KTN News, Dira ya Wiki.